Staa wa muziki wa Bongo Flava kutokea lebo ya WCB, Zuchu ameweka rekodi mpya kwenye muziki wa Bongo Flava, rekodi ambayo sio bosi wake Diamond Platnumz ambaye anashikilia rekodi mbalimbali kwenye muziki wa Bongo Flava, wala msanii mwingine yeyote yule Tanzania ameshawahi kuiweka hiyo rekodi, lakini yeye kupitia wimbo wake wa Sukari ameiweka hiyo rekodi. Ni rekodi gani? Kaa nami hapa hapa kupitia e-trending ya Rick Media nitakujuza, tukiwa napewa nguvu za kutosha na Linki. Hii ni app mpya kabisa kwa wewe mkazi wa Dar es Salaam. Kama unahitaji usafiri wa kurequest kama vile gari, pikipiki au bajaji, basi unatakiwa ku download app ya Link, then ukisha download pale jisajili, then unaweza kaanza kuita usafiri wako ambao unahitaji kwa gharama nafuu kabisa, bila kusahau unakuwa katika usalama wa hali ya juu. Yes, hiyo ndio Linki, app mpya ya kijanja kabisa kwa wakazi wa Dar es Salaam. Achana na app mengine hayo ambayo mara unachaguliwa wewe dereva, lakini kupitia Link wewe ndio utakayechagua dereva ambaye akuendesha katika safari yako hiyo. Sasa tuje kuhusiana na Zuchu. Zuchu bwana ameweka rekodi mpya kupitia ngoma yake ya Sukari. Of course, Sukari ni kati ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana kwa mwaka 2021. Ni wimbo wenye mafanikio makubwa sana. Naweza nikasema ndio wimbo namba 1 wenye mafanikio makubwa zaidi nchini Tanzania kwa sasa. Yes, kwa sababu jinsi ambavyo umepata mileage, lakini ukizingatia Zuchu ni msanii mpya kwenye muziki, basi hiyo inamfanya kuwa namba 1 katika kupeleka wimbo duniani, yani wimbo kutrendi kufanya vizuri sana, basi Sukari umefanikiwa kufanya hivyo. Hata TikTok huko umefanya vizuri sana. Sasa video ya Sukari bwana imeweza kufikisha streams, of course ni watazamaji milioni 60 kwenye mtandao wa YouTube, in which hakuna msanii yeyote Tanzania aliyewahi kufikisha idadi hiyo ya watazamaji kwenye mtandao wa YouTube kwa wimbo ambao ameimba yeye mwenyewe, yani bila kolabo. Yes, Diamond Platnumz kupitia Wa ana views wengi kwa sababu ni kolabo na Koffi Olomide, lakini pia ana kolabo na ile Yope aliyofanya na Enos B, Harmonize pia nayo ya kwake, lakini ni kolabo, Rayvanny nayo ya kwake, lakini pia ni kolabo. Lakini Zuchu amefikisha idadi hii ya watazamaji milioni 60 akiwa amesimama kama solo artist toka Tanzania ianze. Yes, kama unakataa Google. Wimbo ambao unashika namba 2 ni wimbo wa Jeje ambao ni wa Diamond Platnumz ambao mpaka sasa una watazamaji milioni 59. So hata Diamond Platnumz mwenyewe hajamfikia Zuchu katika rekodi hii ambayo ameweka kupitia video yake ya Sukari. So ni wakati mzuri sana wa Zuchu sasa hivi, na kiuhalisia Zuchu amekuwa ni msanii ambaye alitoka na toka na toka, amekuwa na mwendelezo mzuri wa kazi nzuri na mapokezi yake yamekuwa makubwa sana. Hivyo ni kati ya usajili ambao unaweza kusema Diamond Platnumz ameufanya wa hali ya juu na ambao unampa manufaa makubwa sana ni huu wa Zuchu. Yaani unamnufaisha kwa sababu obvious unavowekeza pesa basi unatarajia zirudi, na kwa Zuchu tunaamini kabisa kwamba pesa inarudi kwa sababu tunaona mapokezi yake kuanzia audio, kuanzia video, anapoenda kwenye shows, mapokezi yanakuwa makubwa sana, hivyo anapaswa kupongezwa. Of course Zuchu bado anashikilia rekodi ya kuwa msanii wa kike mwenye views wengi zaidi kwenye upande mzima wa YouTube hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Yes, hakuna msanii wa kike ambaye anamfikia kwa kupata watazamaji wengi, yani jumla ya views wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube. So amekuwa akiweka rekodi mpya kila siku, anasema kila uchwao Zuchu anaweka rekodi mpya. So hiyo ndo habari ambayo nimetaka nikujuze bwana. Zuchu kupitia video wimbo wake wa Sukari imeweza kuweka rekodi hiyo ya kuwa video ambayo imetazamwa zaidi akisimama kama solo artist toka Tanzania ianze. Drop your comment ukimpongeza Zuchu kwa mafanikio haya makubwa ambayo amepata kupitia video yake ya Sukari. Bye bye.